Kwa hiyo tukafika by saa 6:20 na tukaingia basi kwenye queue ile kwa ajili ya ukaguzi, na muda mfupi tu, dakika chache, na mheshimiwa mbunge naye akafika. Kwa hiyo tukawepo pale na Baba Askofu Isaac Amani, naye of course alikuwepo nyuma yetu. Kwa hiyo wakati tunasogea, na of course kwa naongea na Baba Askofu mimi, kaona mwanausalama akiwa anakuja anatufata. Kwa of course hatukujua ni nini, kwa sababu of course ni Ikulu na wanausalama wako pale. Kwa hiyo alikuja straight, akanisalimia tu kwa heshima vizuri na mheshimiwa mbunge, na kiustaarabu kabisa akatuomba kuongea na sisi pembeni. Kwa hiyo tukatoka naye mpaka nje ya gate, na akatueleza kwamba ameagizwa na maelezo kwamba sisi hatuhusiki kwenye kile kikao cha Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini na viongozi wengine, kwa sababu viongozi wengine walikuwa viongozi wa CCM na wakurugenzi na viongozi wa dini. Lakini nikajaribu kumwambia kwamba mimi sijaja tu pale, bali nimeambiwa nahitajika niwepo pale, of course kama meya na mwenyeji wa Mheshimiwa mbunge kwa manispaa. Lakini mwanausalama huyo aliinsist kwamba ameagizwa kwamba hatutakiwi kuwepo kwenye hicho kikao. Basi nikaona hatuna sababu ya labda kubishana naye, kwa sababu kama agizo limetoka juu na hajaambiwa agizo limetoka wapi, nikaona tukubaliane na hilo agizo. Kwa hiyo nikamwomba mbunge basi tuweze kuondoka. Kwa hiyo tukaingia kwenye magari yetu na kuweza kuondoka. Sasa ni sielewi labda agizo lilitoka wapi, kwa sababu na mimi nilipata huo mwaliko kutoka kwa mkurugenzi wangu, na baada ya kuwasiliana na mkoa, kwa maana kwamba RAS, na nadhani ikaonekana kwamba natakiwa niwepo pale. Na mimi kama nilivyosema, kwa busara tu ndogo nilikuwa naona lazima niwepo kama mwenyeji pale ili Mheshimiwa Rais asipate picha mbaya kwamba hata mwenyeji wake kwenye manispaa sipo. Kwa hiyo nilikuwa na wajibika niweze kuwepo pale. Lakini pia ni kuna labda mengine Mheshimiwa Rais labda angeweza kutaka kujua. Kwa hiyo sasa na mwenyeji kutokuwepo pale inaweza pia ikaleta sura mbaya. Nadhani hata mimi kuhitajika kuwepo pale ilikuwa hiyo picha ndo inaangaliwa, lakini yalotokea ndo hayo, na hatuwezi kulaumu ama siwezi kulaumu kwa nini ilikuwa hivi, hapana, kwa sababu hata kwenye sikukuu hiyo ya Mei Mosi, Watanzania wote waliona tu Mheshimiwa Rais akishukuru meya kwa mapokezi mazuri aliyoyapata katika of course manispaa na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sikuliweka maanani sana tukio lililotokea kule, bali niliheshimu maelekezo tu nilopewa. Lakini kilichonishtua, nimesoma jana kwenye gazeti moja kuonyesha tukio lililotokea lilikuwa lina link na viongozi wa CCM, kwa maana kwamba walijaribu kutoa ushawishi kwa maana kwamba na nukuu, ushawishi kwa wanausalama kuonyesha kwamba Mheshimiwa Meya na mbunge walikuwa hawajaalikwa na kwamba walikuwa wanakuja pale kwa ajili ya kumprovoke rais. Sasa nikashindwa kuelewa kweli kama Sielewi kama kweli hiyo ndo ilitoka, huo ushawishi ulitoka kwa viongozi wa CCM. Nikaona kweli kama ni kweli basi baadhi ya viongozi wa CCM wa busara yao basi ilikuwa ni ndogo sana.